Habari ya kutwa wapendwa, natumaini wazima na kila mmoja amekuwa akipambana ili kuhakikisha afya yake inakuwa salama kabisa. Ikiwa ni video ya 53, ikiwa na lengo la kumkumbusha mwanamke umuhimu ambao unapatikana katika hedhi, au swali au video inahusu je, hedhi isiyo ya kawaida inaweza kuathiri upatikanaji wa mimba? Ndiyo, inaweza kuathiri upatikanaji wa mimba kwa sababu kinachotokea ndani ya mwili ni kile ambacho huwa tunakiona katika hedhi ya mwanamke. Yaani kama mwili hauko vizuri au kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea ndani ya mwili na tunaweza kuitambua katika hedhi. Afya ya hedhi ni afya ambayo inaonyesha kwamba uzazi wa mwanamke uko salama kabisa. Kwa kama mama utakuwa na changamoto kutoka damu kwa kiwango kidogo sana, au utakuwa na damu kiasi kingi zaidi, au utakuwa na maumivu makali sana wakati wa hedhi, ni kiasi kwamba utakuwa na uvimbe ambao mwisho wa siku unaweza kupelekea mwanamke akashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo tunapozungumzia hedhi ya mwanamke huwa tunazungumzia uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo hedhi isiyokuwa ya kawaida ambayo mwanamke huwa lazima itazame hedhi yake kila mwezi, ndivyo ambavyo inaweza kuathiri ujauzito wake. Ndio maana wengi baada ya kuwa na mzunguko mrefu sana au baada ya kuwa na mzunguko mfupi sana au kukosa mzunguko kabisa, huwa amekuwa akitilia mashaka, kwa sababu mwisho wa siku anataka kupata uhakika wakati wowote ambapo atajaribu kushika ujauzito basi aweze kupata. Sasa inapotokea mzunguko wake umekuwa uelewi au mzunguko wake umekuwa mfupi sana au umekuwa mrefu sana, anajikuta akitilia mashaka. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia. Hedhi yoyote ambayo itakuwa katika hali ambayo sio kawaida, mwanamke anaweza kupata ujauzito. Lakini tutazame vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea mwanamke akapata shida wakati wa hedhi au vinaweza kuathiri hedhi yake na kushindwa kupata ujauzito: matatizo ya stress, kukosa usingizi, au kama utakuwa na ugonjwa fulani ambao utakuwa nao ndani yako, ikiwemo magonjwa ya thyroid ambayo inaweza kupelekea mwanamke akavurugika hedhi, matatizo ya uzito, aidha uzito mkubwa sana au uzito mdogo sana, na mambo mengi ambayo yanahusiana na environment au mazingira yanayokuzunguka. Hivi vyote vinaweza kupelekea mwanamke akakutana na changamoto ya hedhi. Kwa wale ambao mnafanya diet, pia ni sababu mojawapo kupelekea mwanamke akakosa hedhi au hedhi yake ikawa yenye kuchelewa sana au ikawa fupi zaidi, na wale ambao mnafanya mazoezi kwa kiwango kikubwa zaidi ili kutengeneza shepu na maeneo mengine ambayo unahisi kuwa na umuhimu zaidi. Basi ni vizuri ukazingatia hayo na kuhakikisha afya yako inakuwa salama. Na pale ambapo utahisi hedhi yako iko salama, ni vyema kutafuta msaada na kuwa na uhakika utakuwa salama wakati wote. Sasa utajuaje hedhi yako iko salama? Kiwango cha damu kitakuwa kwa kiwango kikubwa sana au kitakuwa kidogo sana, lakini utakuwa na maumivu makali sana, lakini hedhi yako itakuwa yenye kuchukua muda mrefu, lakini mzunguko umekuwa ni mrefu au umekuwa mzunguko mfupi au haupati kabisa hedhi. Lakini mwisho wa siku ni kuhakikisha wewe unafahamu dalili hatari na kuweza kufuatilia na kuweza kuwa katika maeneo ambayo uko salama au kufuatilia na kuwa na usalama wa hedhi yako, na mwisho wa siku unapojaribu kupata ujauzito basi uweze kupata moja kwa moja na usiwe mtu mwenye kubahatisha bahatisha. Asante, mpaka wakati mwingine. Usisahau video ya 54, hii ni video ya 53. Lengo ni kukufundisha wewe, na hii ni siri iliyojificha katika hedhi. Usisahau kushare na kulike na kusubscribe ili kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya kila utakapotoa madarasa mbalimbali ya kiafya. Asante, mpaka wakati mwingine.